Hali gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Mwijaku pamoja na Kalima Story wameendelea kwa sababu tunafahamu Mwijaku na Kalima Story, ukiongelea Mwijaku na Kalima Story ni kama kaka na dada, kwa sababu wanawashabikia watu wote, yani niseme msanii ambaye anashabikiwa na Kalima Story ndio huyo pia anashabikiwa na Mwijaku, na msanii ambaye anachukiwa na Kalima Story ndio huyo msanii anayechukiwa na Mwijaku. Kwa mfano Kalima Story anamshabikia Alikiba, the same Mwijaku anamshabikia Alikiba. Kalima Story anamshabikia Harmonize, the same Mwijaku anamshabikia Harmonize. Kalima Story ampendi Diamond, Mwijaku ampendi pia Diamond. Kwa hiyo ni hivyo, tunasema kama ni kaka na dada ambao wenyewe wapo kwenye kikundi kimoja, wanashabikia watu wao ambao wanawataka. Sasa Mwijaku ameweza kuposti video akiwa kwa Harmonize kule kwa anapoishi kwa nyumba yake, na kawa anaongea maneno mazito kwamba nikiripoti kutoka HQ Konde Gang hapa kwa Harmonize ambapo kuna mjengo mmoja wa kifahari, na Mwijaku anakuambia kwamba ile nyumba Harmonize kanunua kwa pesa yake mwenyewe taslim 1.5 bilioni, bilioni 1.5 amenunua mjengo huo, na ule mjengo anaishi yeye peke yake, na amenunua kila kitu, mambo ya furniture, kila kitu akaweka kipya ndani. Kwa ule mjengo wanaosema kapanga, Mwijaku anasema kwamba hajapanga. Hebu kwanza tuangalie video ya Mwijaku akiwa anaongea, alafu tuje tuone Kalima Story kuja kuandika nini kuhusiana na video hiyo ya Mwijaku.
Masaa machache ya habari yanakujia hapa katika jumba hili la kifahari unaloliona nyuma yangu. Ni jumba kubwa la kifahari la msanii mkongwe Harmonize ambalo inasemekana limeleta chuki na balaa hasa kwa watu mahasimu yake aliofanya nao kazi. Wanahaha hawapati usingizi kutokana na jumba hili, na ulinzi uliopo hapa ni mkali unaomzuia mtu kuingia ndani kwenye hekalu hili kujua nini atafanya. Maendeleo haya yanaonyesha kuwa mziki wa Bongo Flava unalipa.
Kama kutoka kuangalia video, Kalima Story akaja kusema kwamba mzee wa kuwakera, mzee wa kuwakera Mwijaku akiripoti kutoka kwenye mjengo wa kifahari wa Harmonize, akacheka sana, sema ila Makonde atamuua jamaa kwa presha mwaka huu, ila mwaka huu lazima Makonde amuue Sadala kwa presha. Baada kusema hivyo, naona hapa anasema kwamba jeshi jamani, fanyeni kama mnalitamka hili neno kwa sauti ya bezi huku ukimwiga Hamo jeshi. Kwamba fanyeni kama mnatamka jina hilo kwa sauti ya besi huku ukimwiga Harmonize, na hiyo jeshi itaje kwa besi ili isound vizuri. Unasema kwamba ungemaliza, ukasema kwamba ungenimalizia na mimi Umilkeri wa Deutsche Welle. Sije kaandika nini? Unasema kwamba angemalizia kama ni mimi Umilkeri wa Deutsche Welle. Unasema kwamba kwa nyumba ya kupanga mna nyumba gani nyie? Acheni kujisifu, hana nyumba huyo msanii wenu. Unasema kwamba wewe hiyo ya kupanga unayo, unaweza kuipanga nyumba kama hiyo? Acha mdomo wewe. Unasema kwamba na wewe kapange kama ni virahisi. Unasema kwamba kwani anakaa kwako hata kama kapanga si ni pesa yake? Acheni wivu na husida. Unasema kwamba wewe umejenga. Unasema kwamba wewe haujapanga hiyo nyumba, hiyo ni yake. Wewe hiyo hajapanga hiyo nyumba ni yake. Hiyo sio timu, hiyo si timu ila hamu hapo hajapanga kaka. Hiyo nyumba ni yake, kanunua kwa pesa zake mwenyewe. Unasema kwamba sema huyu ni mpuzi, anakera sana Mwijaku. Mwijaku hapana, nimekunyoshea mikono. Unasema kwamba uzuri sema kwamba uzuri wa mmoja vyake, kwamba uzuri mmoja vyake vinavyo kwamba uzuri mmoja ni vyake na mwingine ni vya uongo, haishtui kwa chochote. Unasema kwamba kweli Mwijaku unakera kama nini. Wanasema siku hizi wanamuita teacher. Wanasema kwamba aspingi maendeleo ya mtu, sema nimecheka tu hiyo sauti ya mtangazaji wa DW au sauti ya koloni. Wanasema kwamba we dada kizibo kweli. Wanasema kwamba Konde hanitishi kwa chochote. Wanasema kwamba Mwijaku hapana, we kaka wewe unachekesha sana. Wanasema kwamba jamani, naombeni kuuliza, kwani hata ma DJ humo maklabu ampigi ngoma za wasanii kisa bifu zao? Hamuoni mnajiharibia wenyewe biashara zenu? Sasa kama Romy Jons Kwa nini jana akumpiga ngoma ya Harmonize hata moja? Hataki Mandikio remix ndio ina trend kwa saizi. Hiyo challenge yenyewe imeshapoa. Haya bana, ila hata tukielewa tunataka tusikilize ngoma zote. Mimi shabiki wa wote na sibagui. Okay. Huyu anasema kwamba hata ma DJ kweli mnashindwa kupiga ngoma za wasanii wengine. Kwa mfano hii hapa Mandikawe ngoma ya Harmonize ile ama piano remix. Na anasema kwamba DJ kama Rom Jones unashindwa kucheza ngoma kama hiyo wakati klabu ina bamba kila sehemu, kila kona, lakini kwa sababu tu ya mabifu unashindwa kupiga ngoma kama hiyo. Wanasema kwamba haya sisi yetu macho. Wanasema kwamba Kalima Story, twende studio, we utakuwa mwandishi, mimi mwimbaji, lakini isiwe amapiano huko, tumwachie Harmonize. Wanasema kwamba wanahaha. Wanasema kwamba wanahaha hamo jichunge sadara. Okay, anapagawa. Jamani, kila kitu chako makula tuli, kila kitu chako, si kamaanisha nini? Wanasema kwamba DC kama DC teacher wa Konde. Wanasema kwamba huyu jamaa kama watu hawampokelei hivi sijui. Wanasema kwamba MWIJAKU we ni kichwa kweli. Wanasema kwamba nimecheka kweli, alituambia atapiga tua hapo ndani. Wanasema kwamba nyumba ya kupanga hiyo, acheni kututisha, hiyo nyumba sio ya kwake. Wanasema kwamba angekuwa mrefu ndio angemsumbua Mondi, ila kwa kuwa ana kimo cha Harmorapa hamfikii kwa lolote, akae kwa kutulia. Wanasema kwamba hakuwa hajaziliwa, pengine hatatokea Afrika. Anasema kwamba labda amuue H Baba ndo atakuja kuwa msanii mkubwa. Anasema kwamba mara pap siku moja tunagundua hizi ni triki tu, Harmonize na Diamond wanatuchezea, tutaumia sana. Wanasema kwamba bosi anasinzia, njoni mnunue maziwa fresh ya mtindi na yogurt kwa nusu bei. Wanasema kwamba sasa amtie pressure nani kwa kipi hasa? Acheni nyinyi hizo story zenu zitrendi. Mnafanya story ziwe kutrendi, hamwezi kufika huko kwa Simba. Wanasema kwamba kaka Hamo mwenyewe anajua ukweli, halafu hauziki kabisa kaka, ila shida MWIJAKU njaa inakusumbua kaka. Pole, itafika wakati tutatakiwa ukafanye usafi chooni ili uweze upate chakula, kwa sababu unaongea sana. Huyu anasema kwamba jamani, hiyo tour ya Marekani vipi, imebuma au mbona mimi sielewi? Wanasema kwamba jamani, wewe ndo utakufa kwa pressure hiyo, Mondi hawezi kufa hata siku moja, kitu kidogo sana. Kwanza hiyo nyumba sio yake, kapanga. Huyu anasema kwamba ya kawaida tu, kwani hiyo nyumba. Anasema kwamba bado kuolewa, maana kila siku namsifia Harmonize, tafikiri ndo mmeo. Wanasema kwamba eti msanii mkongwe, du, kwa ukongwe gani? Wanasema kwamba akifa ndio tutajua kama yake au alienda kupiga picha kwenye nyumba hiyo. Wanasema kwamba mnaanzaga oh, Diamond anaonyesha vitu vyake, mara ana shofu, wakati wenyewe machawa kila siku kujipostisha vitu vya Harmonize, lakini akiposti Diamond inakuwa ni show off. Unaona maoni gani? Weka comment yako sisi tukutane nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.